Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, bado tunaendelea na mahojiano ya wenye viti wa serikali za mitaa, na hapa nakutana na mtu mmoja ambaye tunamuita sisi BIG na ambaye leo ni mgombea na ameshapita, yani blaza yetu. Kaka, karibu.
Asante sana.
Naam, jitambulishe kwa majina.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina matatu naitwa Hamisi Simon Chuma Mwandenuka aka Chuma Brothers.
Ehe. Mbona usemi BIG?
Ah, nalo lipo, nalo lipo.
Asante kaka, hongera. Leo tunaona ni siku yako ya kusherekea, umeapishwa kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana na amani.
Asante. Okay, umejipangaje kuhakikisha wananchi wanafurahia ni tofauti na ule uongozi uliopita, kwako wewe wataenjoy zaidi? Ni kitu gani ambacho umejiandaa nacho?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimejipanga.
Ehe.
Kuna fursa nyingi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa mfano tuna tatizo la vijana.
Ehe.
Vijana wengi wako mitaani na fursa ni nyingi sana ndani ya chama.
Okay.
Tuna mikakati tuliyoipanga kama endapo tutakaa, maana serikali yetu ni sikivu.
Aha.
Tumepanga mikakati ya kuanzisha mradi wa tofali, kufyatua bloko na kuwatafutia sehemu ya soko.
Sawa. Okay.
Wananchi wangu, maana ni muda mrefu sana wamehangaika, hakuna sehemu maalum ya kufanyia biashara. Kwa hiyo kikubwa nipate soko, cha pili vijana, tutoe vijana mitaani kucheza mapuu, kulewa mapema.
Okay, sawa. Ehe.
La tatu ndio hilo tupate mradi wa kufyatua tofali, kama Mungu atatusaidia tutafika huko.
Sawa, pengine kutakuwa kuna upekee sana wa tofauti na wenyekiti wengine ambao umeapishwa pamoja nao. Wewe tunakufahamu unamiliki pia gereji. Utatoa fursa pia kwa vijana kwenye mtaa wako kuwaleta kwenye sehemu hiyo pia wakapata mafunzo.
Ndio, hilo ni la msingi.
Okay. Aha.
Ni la msingi na ndio maana kwa sasa hivi tuna programu ya kukaa na wazazi.
Naam.
Tukishakaa tukipumzika leo, nafikiri kati ya siku mbili tutaitisha kikao cha dharura cha wazazi ili tuwatengeneze vijana wale wanaoweza, waliomaliza elimu ya msingi darasa la 7, walioshindwa kuendelea na masomo, ili tuwachukue tuweze waingie training wapate elimu ya mafunzo ya ufundi.
Naam. Aha. Okay. Okay. Naam.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu mkufunzi wa ufundi.
Naam. Aha. Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri.
Kizuri sana.
Lakini sawa, wananchi wategemee nini sasa wakati huu ambao wewe unakuwa ni mwenyekiti?
Wategemee mazuri, kwa sababu sifa ya mwenyekiti sio kutoa wasifu kwenye misiba. Sifa ya mwenyekiti ni utendaji.
Sawa.
Maana kuna nafasi zingine unakuta mtu anakaa kujisifu kwenye misiba. Hapana.
Okay.
Msiba unahudhuria kwa sababu wote tutakufa. Mimi mwenyewe mwenyekiti nitakufa.
Aha.
Isipokuwa tuangalie kwanza maendeleo.
Sawa.
Tushinde misibani na maendeleo, sio kutoa wasifu tu kwenye misiba afu maendeleo watu wanakwama.
Okay. Kitu gani ambacho utaanza nacho ambacho wakati unatamani kuwa mwenyekiti uliona kwamba hiki kitu ndo nitakachoanza nacho na umeona ni changamoto sana katika mtaa wako?
Kwa kweli kwa upande wa wananchi wangu kitu ambacho wanashindwa, yani wapate usingizi, ni soko ndugu mtangazaji.
Soko.
Soko ni tatizo sana upande wangu mimi pale.
Okay.
Haya mengine yatafuata kadri tunavyozidi kukaa na wananchi, tutaelekezana kwa sababu uwenyekiti sio tunu ya mtu mmoja, ni tunu ya watu wengi.
Sawa. Aha. Okay.
Yani ukipata maelezo ya wazee, vijana wakati na akina mama, basi unaweza kusonga mbele kwenye uwenyekiti wako.
Okay, wakati huu nikupe tu dakika moja kuambia watu kila ambacho ungetamani kuambia, wenda nitakuwa sijakuuliza.
Jamani, mimi ninashindwa hata nianzie wapi kuongea, ila ninawashukuru kwa kuwa mulilenga, muliona, mulilenga shabaha.
Aha. Ehe.
Mimi naomba tu Mungu awajalie, tupeane moyo ili tufanye kazi yetu kwa upendo na tumtangulize Mungu.
Aha. Aha. Eh.
CCM oye!
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ehe, basi njoo tusimamie hivi.
Yeah!
Ehe.
Tunawakilisha! Yeah!
Hii ni shangwe ya mwenyekiti.
Sana.
Eh bana.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu wananchi kwa kunipongeza na kunipa moyo katika utendaji wangu wa kazi.
Naam. Asante.
Kikubwa tunahitaji ushirikiano.
Aha.
Tutoe majungu, tuache kumlaumu mwenyekiti, kwa sababu kile kiti sio changu peke yangu, ni chetu wote.
Ehe. Ehe.
Kikubwa ushauri tu.
Sawa.
CCM oye!
Lakini tumalizie mwenyekiti.
Ndio.
Kwenye ile kata yenu naona wewe ndo mwenyekiti ambaye utakuwa labda na umri mkubwa kidogo tofauti na wengine. Wengine naona ni vijana sana.
Ndio.
Wengine ni vijana, lakini una wito gani kwa vijana? Una wito gani kwao kuhakikisha wanasimamia pia maendeleo?
Unajua hakuna kitu kigumu kama kupoteza taifa la vijana.
Okay.
Yaani ukiwa kiongozi na kiongozi bora, unatakiwa kwanza utengeneze vijana, uwe na tunu ya vijana.
Aha.
Yaani vijana wakikusikia, ukikaa na wazazi wakanyosha mstari, maendeleo yapo jamani, amini msiamini. Nashukuru ndugu mtangazaji, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana.